Mnyonyaje? Unajiweka madarakani, wanakula kodi zetu, na mngetambua wananchi kwamba nguvu ya kuwaweka madarakani na kuwatoa iko kwenu wananchi. Yaani leo mkiamua kuliamsha tu kwamba Kakoso hatukutaki, sisi hatukuweka madarakani, mtajua njia gani mnafanya, anaamsha anaondoka. Na hiki ndio ambacho serikali ya CCM haitaki. Inanyima tume huru, haitaki katiba mpya, inaweka wasimamizi na wezi wa kura ambao wanaendelea kuiba kura. Hawa viongozi walioweka madarakani hawawatumikii wananchi kwa sababu wanaelewa hamkuwachagua. Watatumia mabomu, watatumia baadhi ya polisi wasio waaminifu kubeba makura, kuiba, kuumiza watu ili wajiweke madarakani. Lakini wananchi mngetambua nguvu mlionayo, mnaweza kuwa wamoja, tukalinda kodi zetu, tukaamua tunawakataa hawa watu hata kwa maandamano ya amani, kwa sababu kwenye katiba imeruhusiwa. Tunaliamsha, tunaandamana kwa amani, hakutakalika. Sio Kakoso, sio diwani, sio mtendaji. Tukikiamsha, nguvu ya umma ina uwezo kufanya maamuzi magumu ili tuishi kwenye taifa lililo na uhuru. Inawezekana leo Chadema ukaona kwamba tunapiga kelele na uelewi kipi kinaendelea. Inawezekana hujawahi kufiwa, ndio anza ukuta tu mwanaume anacheka cheka, tunakwambia serikali ya mama, serikali ya mama. Unamwangalia huyu kijana huyu yuko sawa huyu. Watu wanakufa, wanauliwa kwa sababu ya kusema ukweli. Kina mama leo hata mikopo inatolewa kwa ubaguzi. Mlipata madhira na mafuriko hapa. Hii serikali yenu ya mama ilivyokuja na dharau, unakuja unapewa sada moja ya mahindi. Hivi nani asiyelima?
Bati moja. Bati moja, bati moja.
Na bati moja. Kwa hiyo ukiezeka bati moja kwenye upande mmoja ndio ulale na watoto kwenye huo upande.